Ni katika bandari ya abiria Malindi mjini Unguja, boti ya Kilimanjaro 7 ikipakia abiria kuelekea Dar es Salaam. Safari hizi zimekuja baada ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kueleza kuwa hakuna tena tishio la kimbunga Hidaya hapa nchini.
Leo siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 2024, majira ya saa 2 kasrobo tumepokea barua na tumepokea tamko kutoka kwa mamlaka zinazohusika Zanzibar Maritime Authority kuendelea na safari za Zanzibar to Dar na Dar to Zanzibar na Zanzibar to Pemba na Pemba to Zanzibar kama kawaida. Kwa hiyo kama Azam Marine leo tumeanza safari zetu kama kawaida na ratiba zetu zipo kama kawaida.
Boti zishaanza, ndo kama hivi hapa imefika sasa hivi na abiria tangu asubuhi. Tumerudia na nini schedule yetu ile ile ya kawaida kuanzia asubuhi, ila tunaendelea tahadhari ni mwendo sasa hivi tutizame tu, kwa sababu upepo sio kama umetulia kabisa, ila umepungua.
Nao baadhi ya abiria wameeleza hali ilivyo baada ya kuruhusiwa kwa safari za baharini.
Mimi nimesafiri mara mbili na vile vile wala hakukuwa na tatizo lolote. Safari imekwenda vizuri. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri kwa vizuri.
Ndio wananchi kwa namna moja au nyingine waridhike na hali inapotangazwa, inapokuwa kuna matatizo kama yanapojitokeza ya hali ya hewa, wasione kwamba ni vyombo au ubovu wa vyombo, bali hali halisi ya hali ya hewa ya dunia, kuchafuka kwa bahari, kwao hiyo ni nzuri kwa usalama wao.
Pamoja na kumalizika kwa tishio la kimbunga Hidaya hapa nchini, wananchi wamehimizwa kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili kuchukua tahadhari ya athari mbalimbali zinazoweza kusababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Ali Isa, Azam News.